Habari, kwa majina naitwa John Mwingira, ni mtaalamu wa mambo ya epidemiolojia ambaye kwa leo nimeandaa mafunzo maalum kwa ajili ya watu kama wewe ambao wanapenda kujifunza jinsi ya kufanya data analysis kwa kutumia application ya SPSS. Sababu kubwa iliyonipelekea nitoe mafunzo haya ni kwamba nimekuwa nikipokea request kwa watu mbalimbali wanapenda kujua kufanya data analysis kwa kutumia application mbalimbali. Kwa hiyo nikasema sasa, kwa sababu mimi nafahamu, ni vizuri nikaandaa mafunzo maalum kwa ajili ya watu wale ambao wana nia ya kujifunza ili waweze kufanya data analysis kwa kutumia application ya SPSS. Na mafunzo haya ni mahususi sana kwa ajili ya wanavyuo ambao wanafanya postgraduate studies. Wengi nimekuwa nikikutana nao wanahangaika sana kufanya data analysis. Na of course kwa uzoefu wangu mimi research bila kufanya data analysis in fact ni kama hujafanya kitu, kwa sababu utaishia kwenye conclusion ambazo sizo sahihi. Lakini si kama hivyo tu haitoshi, nimekuwa sana nikiwasaidia watu kuwafanyia data analysis wanafunzi, baadaye nikaja kuona why sasa tu tunawasaidia tu, kwa sababu now at the end of the day wanatakiwa wawe wana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo nikaona sasa ni afadhali niandae ya mafunzo ili mwisho wa siku, pamoja na kwamba mtu amekuwa amegraduate postgraduate yake, lakini atoke na skills ambazo anaweza akaenda huko anakwenda kufanya kazi na ikamfanya kazi yake iwe rahisi na pia akawa anajipatia kipato. Lakini pia kozi hii inawafaa watu ambao wanafanya kazi kwenye maofisi, kwa sababu tunafahamu kwenye maofisi tunachakata data nyingi sana. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba watu wanashindwa kufanya analysis ya hizo data ili kupata taarifa ambazo zinaweza zikasaidia kufanya maamuzi na mwisho wa siku kufanya mambo ya pale ofisini ya kwende vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi, kozi hii ni karibu kwa kila mtu inamuhusu. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri sasa uka subscribe kwenye hii course ili uweze kujifunza. Na makubwa ambayo tutajifunza kwenye kozi hii ni kwanza, nataka watu wapate uelewa kuhusiana na data analysis. Kwa hiyo ni kozi ambayo imekuwa designed hata kwa yule mtu ambaye afahamu data analysis ni nini, akishiriki atashiriki. Haihitaji wewe unajua statistics ili uweze kufanya kozi hii vizuri. No, nimedesign kwa namna ambayo mtu ambaye hata hana basics za data analysis anaweza akaifanya. Much as umeshakuwa graduate, mimi naamini unafundisha. Kwa hiyo tutapita kwenye hiyo general overview ya data analysis, lakini tutaenda kuangalia application ya SPSS uweze kuifahamu. Na the good thing ni kwamba kwenye kozi hii pia kila mtu atapewa application yake ya SPSS kwa wale ambao watajoin kwenye hii program. Lakini baada ya kujua application ya SPSS tutajua zile basic principles za kufanya data analysis. Baada ya kujua zile basic principles, sasa tutaenda kwenye hatua kwa hatua jinsi ya kufanya analysis. Tutaanza from scratch, toka unakuwa una questionnaire yako, unaingizaje kwenye SPSS, unakuja mwisho wa siku unaanza kufanya analysis zako, levels za analysis, unaanza na analysis zile ambazo ni simple descriptive, unakuja kufanya zile bivariate analysis mpaka unakuja kufanya zile complex analysis. Kwa hiyo ni kozi ambayo in fact nafikiri mtu ukisoma utajifunza vitu vingi sana. Na in fact sifundishi, lakini nasema nafanya coaching kwa sababu kwenye coaching lengo langu ni watu waelewe kufanya. Kwa hiyo nakukaribisha sana ujoin kwenye hii program, na hata kama unataka kujoin sasa kwenye hii program, hakikisha kwamba unaenda kwenye chini ya video hii unayoiangalia, sehemu ya description utakuta link. Ukiklik hapo link utakupeleka sehemu ambapo kozi hii imeandaliwa. Na uzuri wake ni kwamba kozi hii imeandaliwa online na unaingia darasani kwa muda unaotaka wewe na utaisoma throughout, yani utakaa nayo maishani kila siku utakuwa unalifaa. Kwa hiyo huna haja ya kufukuzana na mtu. Ni kozi ambayo ni nice course kwa mjini ya mtu kama wewe. Ningekuwa mimi nisingejaribu kumiss course kama hii, kwa sababu ni opportunity ambayo pamoja na kukupa ujuzi, lakini baadaye utakuja kuniambia itakupa exposure kubwa sana kwenye mambo ya data analysis, na mwisho wa siku unaweza ukagenerate income ya kutosha tu kutokana na kozi hiyo. Watu wengi sana wana mahitaji ya kufanya data analysis. Kama hiyo haitoshi, usisite kushare ujumbe huu kwa wadau wengine ambao unafikiria wanaweza wakawa wanahitaji programu hii, ili basi nao waweze kubenefit. Na kukaribisha sana uweze kujoin kwenye kozi hii ili tuweze kujengeana uwezo. Karibu sana.